God Yanga, lakini huku niko na Fumao. Upande wako wa kulia
Hapa niko na Sam Dunduka, Sami Simba Kolo wa kutupa.
Dunduka unaweza kumuita bin Kolobwanji, bin Mmongoli,
Mongoli, Mongoli,
Bini
Mmongoli,
Bini Kolombwanji.
bin Mmongoli, Mkolobwanji, yani Kolobwanji likubwa alafu lina peta peta tu pe.
Mkolobwanji, Mongoli, dunduka la kutisha. Japo yule kuna dunduka mmoja hivi anaitwa Mzalama, shabiki la Makolo Mongoli, alitoa tafsiri ambayo sio sahihi ya neno dunduka. Na hii niliseme wazi mbele ya Alwatan Kazkazi kaka yangu, japo ndugu yetu ule ulimtia 500,000, lakini hakutoa maana halisi ya neno dunduka. Labda leo niwape tafsiri ya neno dunduka kwanza kwa ufupi. Dunduka kwa Wazaramo ni sehemu ya nazi ambazo zimeoza. Kwenye ule mnazi kuna kitu kinaitwa kidaka.
Toto ananikosha sana.
Kile kidaka ni kidogodogo.
Toto.
Tunakifahamu kidaka?
Kinabadilika kuwa nazi baadaye.
Sasa kile kidaka kikibadilika kinaenda kuwa dafu kabla ya kwenda kuwa nazi.
Kula dola 100 baba, kula dola 100. Kula dola 100.
Linaenda kuwa dafu. Ikishakuwa dafu kile kidaka kishakuwa dafu.
Kula, kula, kula dola, kula dola. Kula dola 100.
Ikitoka kuwa dafu inaenda kuwa nazi.
Kula dola 5, kula dola 5, kula dola 5.
Ile nazi ikibadilika kutoka kwende nazi inaenda kwenye mbata, nazi ambayo imekauka maji, hiyo inaitwa mbata.
Za kwako. Hiyo ndo tafsiri.
Ikitoka mbata inaenda nazi ambayo inaoza inakuwa dunduka. Sasa ile nazi ambayo imeoza ndo zile ambazo unasikia zinatengenezewa mafuta ya nazi.
Ndio dunduka nazi.
Sasa ile dunduka ile yenyewe haifai hata kutengenezea mafuta ya nazi. Kwa hiyo nikisema hawa ni madunduka, na maanisha ni nazi zilizooza ambazo hazifai kwa matumizi yoyote. Yaani hawa kwa mfano nikikwambia kwa madunduka wale viongozi wao ni madunduka. Wewe si unaona namna wanavyoendesha mambo yao kidunduka, yani wanaendesha mambo ovyo ovyo, tafalani. Ndio maana ya kwamba wale ni madunduka na ule ndio udunduka wenyewe wanaofanya. Nikikwambia kwamba umesajili mchezaji dunduka, ni yule Fred Michael akisimama na yale madevu yake anakuwa yeye, unamuona kabisa kwamba huyu kwa namna ambavyo hawezi hata kujiposition. Zile ni level kubwa sana za udunduka, kwamba umesajili mchezaji ambaye ulimuondoa na goli 8, una uhakika kwamba ana uwezo kuchallenge kwa Aziz Ki ambaye ana goli 10, akawa yeye anaweza kuwa mfungaji bora. Alafu sasa anatokea kiongozi sasa wa hiyo timu anafukuza ule mwenye goli 8, analeta mtu hata kujiposition hajui. Pale ndo maana halisi ya udunduka unapokamilika, na neno dunduka kwa madunduka na wamongoli ndo linaingia.
Bwana, tafsiri imekuwa ndefu sana. Turudi kwenye mchezo wa leo. Leo ulikuwa ni mguu wa shingo, mguu wa roho, mpaka dakika za mwisho mnashika roho.
Uhuru wako, kuwa na uhuru.
Shida ilikuwa sehemu gani? Kwa sababu hichi ndio kikosi ambacho kimetoka kumfunga mtani goli 5.
Kwanza mpira uko namna hii. Una uwezo wa kumtia huyu chuma 5, ukamtia Azam chuma 3, lakini ukakutana na EF ukala chuma. Hiyo ni sehemu ya mpira. Na kwa sababu sisi watu wa Young Africans tunajua kwamba ligi ni marathon. Kuna mechi ambazo tutashinda, kuna mechi ambazo tutapata sare na kuna mechi ambazo tutapoteza. Kikubwa kwenye malengo yetu ni kwamba tutetee taji la ligi kuu Tanzania bara. So far kwenye mahesabu yetu mpaka sasa tuko vizuri. Mechi 13 tuko juu ya table. Anayetufuatia tumemwacha kwa alama ngapi? Yule tumemwacha kwa alama 3, yule Azam FC ndio ambaye yuko nyuma yetu. Huyu Kolobwanji mpaka amalize vipolo vyake ndio na yeye umhesabie kwamba umemwacha kwa alama 5. Lakini kama hatoshinda ina maana zinaweza zikaongezeka. So far mpaka hapo kwenye mahesabu yetu ya ubingwa sisi tuko vizuri. Hesabu zetu zingine zinaendaje? Zinaenda kwamba wapinzani ambao tunagombania nao ubingwa wote kwenye ligi raundi ya kwanza wamekula chuma. Wana kazi ya kufanya ili kuweka scoreboard sawa sawa ili waweze kuleta upinzani kwenye hizo pointi ambazo zimebakia mwishoni mwa msimu. Kwa maana ya kwamba huyu kala 5 raundi ya pili inabidi apate ushindi wowote ili aanze kuweka level scoreboard ya kwetu sisi. Yule Chamazi kala 3. Kwa hiyo sisi raundi ya pili kwenye kazi yetu kubwa zidi ya wale watu, hata ukipata sare kwenye mahesabu yako ya ubingwa yanakuwa yamenyooka. Hata ukipata sare, kwa sababu hizo mechi zingine unajua namna ya kuzikumbatia na kupata matokeo. Kwa hiyo tumecheza leo dhidi ya Dodoma, tumetafuta alama 3 na tumezipata. Goli la jioni ndio magoli ya mpira yanatokea kwenye mechi zote ambazo watu wa football wanafuatilia. Tumeona juzi Mali kala chuma na Ivory Coast ambao wako nusu, dakika za jioni watu wameondoka na matokeo, Ivory Coast wako nusu finali. Goli ni goli, limepatikana muda gani, swala ni linakusaidia nini? Sisi limetusaidia kwenye kukaa juu ya table na tuko kwenye sherehe zetu za miaka 89 za Young Africans birthday.
Kwa hiyo unataka nini kingine zaidi ya alama tatu kuelekea michezo mingine ya ligi kuu?
Bwana Mudathiri anaendelea kuwa mkombozi wa ng'ambo.
Na ukizingatia Mudathir ndio king of Chamazi, yani unapozungumzia wachezaji ambao yanatakiwa matokeo ya kuamuliwa, mpo kwenye uwanja wa Chamazi, wewe hesabia kwamba Mudathir lazima afunge kwa sababu yeye ndo mfalme wa uwanja huu. Alishathibitisha dhidi ya Dodoma hawa hawa kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, na yeye ndo ambaye alitutangazia ubingwa hapa. Alithibitisha na mechi dhidi ya Namungo tukapata matokeo mazuri, na leo amethibitisha tena. Ni kawaida yake Mudathir kutia magoli kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo sisi kama wanayanga kwanza tunajivunia kuwa na mchezaji ambaye ukiwa unahitaji matokeo anajua nembo ya Yanga ina thamani gani. Anajua kwamba huu muda mashabiki waliokaa nyumbani, mashabiki waliokaa majukwani wamefuata matokeo. Natakiwa nipambane kwa jasho na damu niwape matokeo mazuri. So far na sisi tunafurahi kuwa na wachezaji wa aina ile. Mudathir ni moja kati ya wachezaji vipenzi vya wanayanga.
Okay. Bwana Sokwe anakuja mjini hapa.
Nani
Mashujaa.
Yule aje, yani yule aje kwa sababu kashindwa kufanya kazi ambayo aliagizwa dhidi ya Dunduka.
Mlimwagiza.
Na kama ameshindwa kufanya ile kazi, wacha tumwadhibu, kwa sababu mtu ambaye unampa kazi akafanya, akaifanya kwa ubaya, anapaswa kupewa adhabu. Anakuja kula adhabu nzito sana hapa.